Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi na Kajala bwana.
Okay. Kama kawaida.
Karima Story naona analipenda sana penzi la Kajala na Harmonize.
Ya, unajua yeye mara nyingi hata nanili hakunaga msanii wa kiume hapa naonaga anamsifia mahusiano yake. Hapa Bongo Bongo labda Alikiba kidogo eh. Kidogo Alikiba ndo anamsifia na mke wake yule, lakini wengine kama Mondi sina Zari, Mondi sina, hapana. Hajawahi kumsifia. Lakini sasa hivi kidogo kwa Harmonize naona sifa kila siku, yani kwamba penzi nini limewazimisha kina Mondi, Mondi kapotea kwa sababu ya penzi la Kajala na Harmonize. Kwa ndo mtu wake.
Ndio mtu wake ambaye anampenda, au sio?
Yep.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba Kajala pamoja na Harmonize wapo Tarangire, Arusha huko.
Arusha.
Wako wanakula bata kwenye mbuga ya wanyama.
Wameenda kupumzika. Ilikuwa ni jana, lakini sasa watakuwa asharudi.
Ilikuwa jana. Ah, bado wako kule kule.
Harmonize Harmonize asharudi.
Kula bata. Amesharudi?
Ni yupo Clouds na kina Mwijaku.
Ah, sawa kabisa.
Ana kipindi kule. Unajua mambo ya ndege alafu matajiri.
Iko ya mapipa tu.
Dakika 10 yuko ameshafika.
Ah, sisi wengine ndugu yangu mpaka magari.
Unasafiri, unafika umeshachoka, miguu imevimba, unaambia ndo umetoka safari. Lakini wao wenyewe jana alikuwa Arusha na alikuwa anakula bata, alafu ratiba kwamba kesho saa 4 nitakuwa na kipindi na kina Mwijaku saa 4 mpaka saa 7. Kwa hiyo nitakuwa na kipindi pale leo tena, kwa hiyo inabidi niwahi.
Saa 8 mpaka saa 10 nitakuwa tena hapa Tarangire nakula bata.
Nitakuwa huku, sitakuwa sehemu fulani. Kwa maana yake ni issue ya ratiba. Kwa hiyo ni ndege tu ni chapu, dakika kutoka Arusha kuja hapa Dar si dakika 20 si 15 ushafika mapema sana. Kwa dakika 0, tunasema dakika 0. Kwa maana yake anakuwa nakunywa chai hapo. Andaa chai inakuja. Kumwambia Paula andaa chai tunakuja tupo njiani. Unapanda pipa dakika 0 umeshafika. Kwa hiyo ni vitu vyepesi sana ndio maana sasa ishafika yupo Dar, yupo na Angela kule Clouds.
Kweli. Clouds, au sio? Sasa hapa naona Karima Story amekuja kuposti picha ya Harmonize na Kajala wakiwa kwenye mbuga za wanyama na kusema kwamba Harmonize na Kajala punguzeni basi jamani hadi wivu.
Anaona wivu yeye.
Alafu Sara anaona kweli haya mambo. Nakumbuka hata yeye alishawahi kupelekwa mbugani. Kwamba nakumbuka hata yeye alishawahi kupelekwa mbugani.
Kwa maana yeye kupelekwa.
Kwa anaona ya mambo lakini
Walienda kula bata. Anayaona. Lakini sasa lazima kama anakuwa na hizi video anaziona, hizi picha picha ma video video haya, lazima ajisikie vibaya sana.
anaumia.
Sasa, ila poa bana, maisha haya kweli. Simamini mwanaume. Kwa sababu najikuta ni wanaume sisi ametupa
Mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke?
Haamini mwanaume.
Ah, haamini mwanaume. Mimi nasikia mimi ni mwanaume.
Kwa sababu yani haamini wanaume tena, anasema da, ni hapa Harmonize ametupa wakati mgumu sisi ambao tutamfuata Sara tena.
Okay.
Anasema hapana, nyie wa Tanzania hapana. Harmonize hicho nifanyia afro hii tena unaona kuja.
Yeah. Hapa kweli ametuwekea mazingira magumu sana sisi.
Kwa sisi wanaume wa kibongo labda sema bora tu nitafute wazungu wenzangu.
Unajua hata mimi nilikuwa na mpango hata na Sara kabisa, hata mwanangu nasikia na mahela nini fresh.
Lakini sasa hivi kashapoteza malengo. Sasa sema wabongo nyie hapana, mnaumiza matumaini ya kuwa na wabongo tena.
Kapoteza matumaini.
Kwamba ni Watanzania hapana, yani nyie hapana kabisa. Harmonize nilimpenda sana, mwisho wa siku alichonifanyia sikutegemea.
Huyu hapa anasema kwamba kiki zinazimwa mara kwamba mara mdada wa Ufaransa, mara show uzinduzi wa album iliyotoka tayari, kazi kweli kweli. Anasema mtu kaondoka kwao ana subscribers milioni 1.7. Sasa hivi ana milioni 2.3, bado anasema ameshuka kimziki. Harmonize komboa vijana wadogo wanaopoteza ndoto zao kwa kuaminishwa uchawa ndio dili kuliko kuimba kwao. Anasema wakawa wasanii kwamba kuliko kuimba wao pia wakawa wasanii. Ndio wadogo wamegeuza peji zao kuwa fan page za Wasafi, na kuna pimbi hapa anajiandaa kutukana.
Kwa hiyo imejita ashajitanguliza, kajiandaa kutukana.
Kwamba tayari ameshajitanguliza, kuna pimbi hapa kajiandaa kutukana.
Kwamba jamaa katoka Wasafi akiwa na subscribers milioni 1.7 na Siva na milioni 2.3. Kwa maana yake ametoka Wasafi amepata subscribers kama 600,000.
600,000.
Kwa hiyo Zuchu amemfunika. Zuchu katembea zaidi sasa kwa muda ambao katoka Wasafi na Zuchu ambao wapata.
Okay. Au hapa anasema kwamba lakini bado anasema eti ameshuka kimziki.
Wanasema watu kwamba kashuka.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba Harmonize awakomboe vijana kuliko wale watu ambao wao wanaamini kwamba wanaamini katika uchawa ndio dili kuliko kuimba, na wao pia wakawa wasanii.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba nakuunga mkono kwanza Harmonize, mi naona anawazidi nguvu, lebo yake ina mwaka mmoja tu. Lakini Wasafi ina miaka 10. Wasafi ina miaka 10 sasa.
Na Wasafi Harmonize 2015 Miaka 6.
Ina miaka 6. Anasema kwamba hawaoni mkubwa nani mpaka sasa. Harmonize ana nguvu ya ziada, japo wanajitekenya bado Harmonize ni mwamba. Mwaka mmoja kwamba mwaka mmoja tu katambulisha wasanii, lakini pia akasimamisha record label yake. Huyu mwingine anasema kwamba mkimaliza kuwasifia hawa na kuwaponda wengine, mkumbukage na kuwapigia kura pia kwenye tuzo mbalimbali jamani.
Tuzo wa bongo wao tunafeli hapo hapo. Unajua kwenye wabongo wako wapigi kula wengi. Yaani sio unaonaga ni ugumu fulani hivi, mara ingia kwenye linki ukifika kule unaona ile process ni mchakato mkubwa sana, bora kulike tu yani hapo hivi bora ni like picha zake afu nitembee, lakini sio kwenda kupiga kura.
Huyu hapa anasema kwamba na kurekebisha kidogo, kaondoka akiwa na subscribers milioni 1.2.
Sio saba tena.
Sio saba.
Okay.
Kwa sasa kwamba kula tunapiga, lakini changamoto ni ukongwe. Kwa sasa anasema kwamba ukongwe kwa sasa, yani kuna mtu ana miaka 10 kwenye mziki na korabo kama 100, lakini mwingine ana miaka 6 kwenye game na anapigwa sana tangu akatae kukatwa 60% za mapato kwenye record label yake aliyokuwa zamani, wakamuona adui na wanatumia vibaya ukongwe wao kwa kutengeneza uadui, watu wasimsapoti ili ashindwe, ionekane bila wao hamna kitu. Kauli za kijinga eti mziki mzuri unajiuza. Rubisi angekuwa Beyonce Afrika hii. Mimi nakeleka sana na mashabiki mandazi waliomjulia ukubwani Mondi. Tatizo mashabiki wa Bongo Movie wamehamia kwenye mziki, hawajui kitu, kazi kusema Wasafi tu na kutukana watu mitandaoni.
Mwanzo nikajua mimi labda anamuongelea Harmonize. Tena mwishoni tena Diamond sijui.
Yaani huyu anamaanisha kwamba tatizo ni ukongwe, yani kwamba changamoto kubwa ni ukongwe, kwamba kwa sasa mtu unakuta na miaka 10 kwenye mziki, au sio, na kolabo nyingi, lakini kazi yake yeye anatengeneza uadui kwa watu, yani Kwa hiyo anasema kwamba tangu Harmonize akatai kukatwa 60% ana kazi yake ya Diamond sasa hivi ni kuhangaika kumtengenezea uadui.
Ukongwe. Miaka 10 kwenye game. Watu wengine wale wadogo. 60%. Uadui.
Kwa landi pale kwenye record label ya Wasafi wanakata 60%.
Ndipo naona na ndio nasikia hivyo. Nimeona kwa huyu mwambo kama ni 60%, kwa maana yake msanii anabaki na 40%.
Huyu hapa anasema kwamba unaandika nadhani Simba anaona. Jamani, kipindi anatoka Usafini alikuwa akamzidi Chui na laki nne subscribers. Leo ameshapitwa na akaongezwa 200,000. Hakuna ngoma toka toke ina zaidi ya milioni 12. Zuchu kaja juzi tu anaelekea milioni 20 sasa hivi. Ngoma zake zilizo na views wengi ni zenye amemshirikisha Big Boss Simba. Na kwa issue ya Kiki ana trend tu kwa Karma Story. Wasipomtaja Simba hakuna comments zaidi ya 200. Wakimtaja Big Boss unakuta comment zaidi ya 500. Sasa wewe endelea kuteseka na Simba, yeye anachana mbuga tu. Mlimani City tunajaza. Nishatoa 50,000 yangu, nishanunua tayari tiketi. We are Wasafi. Kufikia milioni, kwamba kufika milioni YouTube jambo la kawaida sana. Huyu Harmonize siku tatu ana 300,000. Ana lolote, yajayo yanafurahisha.
Watu wana mambo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.